Shirika la Umeme Tanzania TANESCO katika mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma, Mbeya, Iringa, Rukwa, Njombe na Songwe litakuwa na maboresho ya mfumo wa luku ili kuendana na viwango vya mifumo hiyo kimataifa na kuongeza ufanisi na usalama wa mita za luku nchini kuanzia Juni 24 mwaka huu hadi Novemba 24 mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa mikutano wa shirika hilo mkoani Ruvuma, Mkurugenzi wa Mawasiliano na Uhusiano kwa Umma TANESCO Tanzania, Irene Gowele alikuwa na haya ya kusema.
Jina langu naitwa Irene Gowele, ni kaimu mkurugenzi wa mawasiliano na uhusiano kwa umma kutoka Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Niko hapa mbele yenu leo wanahabari kwa ajili ya kuwapa taarifa ambayo tunaomba mtusaidie kuweza kuifikisha kwa wateja wetu kuhusu zoezi la maboresho ya mfumo wa luku hapa nchini, ambalo zoezi hili lilishaanza katika baadhi ya mikoa na sasa ni zamu ya mikoa ya kusini pamoja na mikoa ya nyanda za juu kusini magharibi, kwa maana ya mikoa ya Mtwara, Lindi, Njombe, Ruvuma, Mbeya, Songwe, Rukwa pamoja na Iringa. Zoezi hili la maboresho ya mfumo wa luku linafanyika nchi nzima, lakini tunakwenda kwa awamu, na kama nilivyosema katika mikoa hii ya kusini na nyanda za juu kusini, zoezi hili linaanza rasmi tarehe 24 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Kwa hiyo tunafanya zoezi la maboresho ya mfumo wa luku kwa sababu kubwa mbili, ambayo ya kwanza ni kuendana na mabadiliko ya viwango vya mita za luku vya kimataifa, lakini vile vile tunafanya zoezi hili kwa ajili ya kuongeza ufanisi na usalama wa mita za luku hapa nchini. Kwa hiyo nini ambacho kinatokea kwa mteja kuanzia tarehe 24 katika mikoa ambayo nimeitaja zoezi hili kuanza? Kwa mara ya kwanza mteja atakaponunua umeme kuanzia tarehe 24 atapokea kundi la tarakimu 60 pale ambapo atanunua umeme katika risiti yake ya malipo kwa kupitia simu ya mkononi au kwa wakala. Atapokea kundi la tarakimu 60 ambazo zitakuwa zimegawanyika katika makundi matatu. Ataingiza kundi la kwanza na kundi la pili ambalo litakuwa ni maboresho ya mfumo wa luku, na kundi la tatu litawakilisha umeme ambao atakuwa amenunua. Kwa hiyo mteja ambacho atapaswa kufanya akishapokea risiti yake ya malipo, ataingiza kundi la kwanza ambalo litakuwa ni tarakimu 20 na kubonyeza alama ya reli kwa maana ya kukubali au mshale, na atakwenda katika kundi la pili ambalo na lenyewe ataingiza tarakimu 20, atabonyeza tena alama ya reli au mshale kwa ajili ya kukubali, na atahitimisha na kundi la tatu la tarakimu 20, atabonyeza tena alama ya reli ama alama ya mshale kukubali, na huo utakuwa ni umeme wake ambao atakuwa ameununua. Kama nilivyosema, kundi la kwanza na kundi la pili linawakilisha maboresho ya mfumo wa luku na kundi la tatu linawakilisha umeme ambao atakuwa mteja ameununua. Huo kuingiza kwa mpangilio katika mita yake, basi mteja atakuwa amekamilisha kufanya maboresho ya mfumo wa luku na atakuwa ameweza sasa kuingiza umeme katika mita yake. Lakini zoezi hili la kuingiza tarakimu 60 litakuwa ni mara moja tu pale ambapo mteja atakuwa amenunua umeme kwa mara ya kwanza kuanzia tarehe 24 hadi kufikia hiyo tarehe 24 ya mwezi wa 11. Kwa mara ya kwanza atapata hizo tokeni 60, lakini baada ya hapo atarudi katika utaratibu wa kawaida wa kupokea kundi la tarakimu 20 za tokeni za luku na ataendelea kufurahia kupata huduma ya umeme. Kwa hiyo zoezi hili katika mikoa hii ndio linaanza hiyo tarehe 24 kama ambavyo nimesema, na nipende kuwahimiza wateja ambao unakuta wakati mwingine ana umeme wa ziada ameununua hajauingiza katika mita yake. Basi kabla hujafanya maboresho tunayoyazungumza, tunaomba uingize umeme wako kwanza kwenye mita, halafu ndio uingize tokeni za mabadiliko ya mfumo wa luku, kwa sababu kuto kufanya hivyo kutakufanya uupoteze umeme wako. Kwa hiyo niwasisitize wateja wetu ambao wamehifadhi umeme kabla hujaingiza tokeni za maboresho, hakikisha umeingiza umeme wako wa awali ambao ulikuwa umeutunza. Lakini vile vile kwa sababu zoezi limeshaanza katika mikoa mingine, tumekutana na changamoto chache katika kutekeleza zoezi la maboresho haya kwa wateja, kwa maana wengine unakuta hafuati mpangilio ambao unasomeka katika ile listi yake ya malipo.
Kwa sababu message inapokuja inakuambia kabisa luku ina maboresho, ingiza namba zifuatazo kwa mpangilio. Kwa hiyo kubwa ni wahimize wateja kuzingatia kuingiza makundi hayo kwa kufuata mpangilio wa makundi ya token kama ambavyo yatakuwa yanasomeka katika risiti yake ya malipo. Lakini vile vile kuna wateja wengine mita zao zina changamoto, baadhi zinakataa kufanya maboresho. Kwa hiyo tunachofanya TANESCO tunawaambia wateja ikitokea hali hiyo, basi usisite kuwasiliana nasi kwa namba yetu ya huduma kwa wateja. Basi katika kuendelea kufanya zoezi la maboresho, zipo changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza katika maeneo ambayo zoezi limeshaanza, na mojawapo likiwa ni uelewa, lakini vile vile baadhi ya mita zinakuwa zinakataa kufanya maboresho, ambazo tunawashauri wateja inapotokea basi umepata changamoto hiyo na upo katika mkoa wa Ruvuma, basi uweze kupiga namba yetu ya simu ya 0760 100 20 ili basi wataalamu wetu waweze kuja katika eneo lako na kuangalia. Kama itashindikana kabisa, TANESCO tutakubadilishia mita hiyo bure. Ili sisi tunaamini kabisa wateja wetu popote pale unapotusikia mtaweza kufanya zoezi hili, na tukishirikiana kwa pamoja tutakamilisha maboresho haya kufikia hiyo tarehe 24 ya mwezi wa 11 tutakuwa tumeshafikia maeneo yote nchini. Lakini vile nitoe wito kwa wale ambao labda zoezi hili wanalisikia lakini halijafika katika maeneo yao, basi ni waendelee kuwa watulivu na kuendelea kupokea elimu ya maboresho ya mfumo wa luku. Pale ambako tutakuwa tumefika katika maeneo yao, tumekaribia, tutaendelea kuwatangazia kama tunavyofanya katika maeneo yote ambayo tayari zoezi hili limeanza au linatarajiwa kuanza. Kwa hiyo waendelee kupokea elimu na kusikiliza matangazo yetu, na TANESCO tumejipanga vizuri kama shirika kuhakikisha kwamba wateja wetu wote tunawafikia katika maeneo yote ya mijini na vijijini na kuimarisha njia zetu za mawasiliano mbalimbali ili basi waweze kupata elimu hii na wasipate usumbufu, waendelee kufurahia huduma ya umeme.
Kwa upande wake kaimu meneja wa shirika la TANESCO mkoa wa Ruvuma, Injinia Mashauri alieleza namna mkoa huo ulivyojipanga katika utoaji wa elimu kwa wateja kuhusu maboresho hayo ya LUKU.
Mashauri Adam Mboto ni kaimu meneja wa mkoa wa Ruvuma. Changamoto zote ambazo zitajitokeza kwenye hili zoezi la uboreshaji wa mita za RUKU tumejipanga vizuri kuzipokea na kuzitatua, sababu kuna dawati ambalo linafanya kazi masaa 24 muda wote kuhudumia wateja. Kwa hiyo kama kuna mteja yote atapata changamoto kwenye huduma ya RUKU, basi atapiga simu kama ilivyotajwa 0760 1000 20 ili aweze kutoa taarifa ili mafundi wetu waweze kumfikia. Kama atakuwa ameshindwa kufanya zoezi la kuweka zile token, basi tutatuma mafundi mara moja kwa ajili ya kufika na kutatua tatizo hilo. Mkoa wa Ruvuma, jinsi tulivyojipanga, management ya mkoa yote iko pamoja kwa ajili ya kuhakikisha hilo zoezi linafanikiwa kwa 100% ikishirikiana na afisa uhusiano kwa wateja, kuhakikisha wateja wote wanapata taarifa kupitia vyombo vya habari kama ilivyofanyika sasa. Pamoja tutaendelea na kutumia platform zingine ambavyo ni pamoja na WhatsApp, pamoja na kutuma hizo back SMS ambazo zitawafikia watu wengi kwa mara moja. Vile vile pia tutatumia magari yetu yapo kwa ajili ya kuweka PA ambayo tutapita mtaani kwa ajili ya kutangaza kwa wale ambao hawatakuwa wamepata fursa ya kuweza kutoa kwa kupata ujumbe huu kupitia vyombo vya habari ambavyo vimefika hapa kwa leo.